Musa Juma ni kijana aliyejiajiri hapa katika kiwanda kidogo cha kupasua mbao kilichopo Ngaramtoni jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Yeye ni msimamizi mkuu wa shughuli zote zinazoendelea katika kiwanda hiki, akiwa anasimamia vijana 9 chini yake. Elimu yake ni ya wastani na tangu akiwa na umri mdogo kabisa, malengo yake amekuwa ni kujiajiri mwenyewe na kuwaajiri vijana wengine. Japo anaona lengo lake linatimia, lakini anaona bado serikali inalo jukumu kubwa la kuwasaidia vijana kutimiza ndoto zao.
Kwanza kijana utakuwa mjengee mazingira rafiki ya kupata ajira kuanzia chuoni. Anapokuwa anasoma chuo lazima mjue kabisa huyo kijana akitoka hapa ataenda wapi. Lakini sasa kijana anatoka pale chuoni hajui anaenda wapi, anakuja mtaani anaanza kuingia kwenye ulevi kwa sababu kakata tamaa, hana pa kuanzia, hana pa kwenda. Ndo changamoto iliyoko ile. Serikali iwawekee mazingira rafiki ya kupata njia ya kwenda mahali anapotoka chuoni apate sehemu ya kwenda.
Ukosefu wa ajira kwa vijana ni janga ambalo linazikumba nchi nyingi duniani, hasa zile zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Serikali za nchi mbalimbali ikiwepo Tanzania zimekuwa zikilaumiwa kwa kutoweka mazingira mazuri ya ajira kwa vijana, huku baadhi ya viongozi wa juu wa Tanzania akiwepo Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan wakitamka hadharani kwamba sio kazi ya serikali kutengeneza ajira, bali kazi yake ni kuweka mazingira rahisi ya kuwawezesha vijana kujiajiri. Je, hali ikoje mtaani? Hawa ni baadhi ya vijana wa jiji la Arusha.
Alafu sasa utaenda kucomplain wapi? Si umenikabidhi mimi kila kitu.
Mimi kwanza nimeshakuwa mzoefu kwa kujiajiri nikiwa na bodaboda. Vijana wanaochipukia sasa hivi wengi wanapewa bodaboda za mkataba. Kwa hiyo ukimaliza mkataba tayari wewe umesha jiajiri, na vijana wengi sasa hivi ndio wanakimbilia, na kinachosaidia bodaboda zinasaidia sana kwa vijana. Kama sio bodaboda hii nchi kwa kweli isingekalika, kungekuwa na vibaka wengi sana.
Kwa kweli kujiajiri ni changamoto. Alafu mimi na bado sijajiajiri, lakini mume wangu anafanya kazi za kujiajiri. Lakini kwenye hizo kazi za kujiajiri bado ni changamoto. Na sasa hivi kama serikali hivi ukisema labda masokoni, sasa hivi kuna sehemu ukifika sokoni labda unaona kuna sehemu wameweka labda hapa haparuhusiwi kuweka vitu, unaona kama hivyo. Alafu kule sokoni huwezi ukapata nafasi labda useme unauza nyanya, unauza nini, ni changamoto.
Nadhani ninatafuta mtaji niweze kufungua biashara zangu, niweze kujiendeleza pia na kuwasaidia wengine. Serikali tusaidie pia kuongeza ajira ili vijana wenzangu pia waweze kupata ajira. Changamoto zipo nyingi kama vile kazi zinakosekana mtaani.
Pamoja na mazingira ya vijana kutokuwa rahisi kufanikiwa katika kujiajiri, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo serikali ya Tanzania imefanya ili kuwawezesha vijana kujiajiri kama vile mikopo inayotolewa na halmashauri kutoka katika mapato yake ya ndani.